Mkoa wa Singida ni miongoni mwa mikoa ambayo yenye historia za mashujaa waliowahi kupigana na wakoloni katika nyakati tofauti. Letri Kidanka, wengi wanamfahamu kama Liti, ni kizazi cha Mtemi Muhenyi ambapo amepigana na wakoloni kwa kutumia nyuki. Nyuki hawa hawa ambao unawafahamu wewe, leo hii unakula asali, mwenzako alipigana nao. Shida iliyopo, historia hii bwana inayumbishwa. Kuna wanaosema Mtemi Liti anatoka Unyakumi, wengine wakisema kwamba anatokea Ilongero. Sasa Chamber Talkshow imewasha gari mpaka ofisini kwa mzee wetu Kundya Rajabu Kundya, anatueleza zaidi. Je, Liti ni wa wapi na alifanya nini?
Mimi naitwa ndugu Kundya Rajabu Kundya, naishi hapa Singida, mtaa wa Minga.
Mzee Kundya, kuna taarifa nyingi sana za Liti, mara yuko huku, mara yuko kule. Hebu tuambie hii imekaaje kwa ufahamu wako na unavyofuatilia?
Ninavyofahamu ni kwamba kuna mitazamo miwili juu ya alikotoka. Mtazamo wa walio wengi ni kwamba huyu asili yake, yani kwa simulizi za wenyeji, ni wa eneo la Sekou Toure. Wazazi wake ndio walikuwa maeneo ya Sekou Toure. Baadaye wakawa wapo au yupo Matumbo. Matumbo kwa kaskazini ni tarafa ya Ilongero na Mtinko hapo katikati yake. Na kundi la pili linasema kwamba huyu ni wa Unyakumi. Nikisema Unyakumi maana yake ni wa manispaa ya Singida, na anatokana au ni kizazi cha chifu au Mtemi Muhenyi. Hivyo ndio ninavyofahamu.
Unafikiri kwa nini imetokea hivi, huyu kumgombania huku, huyu kumgombania kule?
Sasa sijui ni kumgombania ama kutokuelewa. Sasa hapo siwezi kutamka neno kumgombania, lakini kila watu wana sababu zao. Maanake hapa mikutano imefanyika mingi. Ukifanyika mikutano unajua kinachopatikana, basi kila pande anakuja anakwenda kutoa maelezo ambayo yeye ameyapokea. Lakini wale wazee kabisa ambao tuliwakuta sisi mpaka wanafariki miaka karibuni, swala hili halikuwa na utata na alikuwa halizungumziwi. Kwa hiyo haya yote tunayozungumza yanatokana zaidi na simulizi za watu, simulizi za kienyeji na nyaraka mbalimbali.
Aha. Msimamo wako wewe ukoje? Uko wapi? Kwa maana ya wewe ni mzee wa makamo na hii historia ulivyoifuata, maana wakati mwingine unaweza ukasema kwamba mimi bwana, kwa namna ambavyo nilivyoisoma historia na ninavyoiendelea nayo, huyu mzee, huyu mama alikuwa wa huku.
Kwa kweli kama nilivyosema, hili sasa linakuwa swala la kiimani, kwa sababu mimi nawafahamu watu ambao wao wanasema sisi ni wajukuu wa Liti.
Ambao wako wapi?
Wako hapa maeneo ya kuanzia hapa Kinyeto, wako hapo Kinyeto, wako wengine Ilongero, Mtinko, Matumbo, Sekou Toure, wapo. Sasa hawa wengine ni yani nimefahamu karibuni, kwa hiyo sijaweza kufuatilia sana juu ya swala hilo.
Sawa, na tunaarifiwa kwamba kuna kaburi huku upande wa Ilongero huku. Hii nayo imekaje?
Ndiyo, wanasema kule kuna lipo kaburi. Lakini hata hawa wanaosema huyu Liti ni wa Singida mjini, nao wanasema pia kuna kaburi. Lakini kule pia lipo kaburi.
Asante sana mzee wetu Kundya kwa taarifa na maelezo sahihi kabisa ya Liti, lakini bado tunaendelea naye ndani ya Chamber Talkshow. Liti alifanyiwa tohara kama ilivyokuwa katika tamaduni za zamani za Kinyaturu, lakini familia yao ilikuwa maarufu sana kwa uganga wa jadi, na baba yake Kidanka Jiru Msasu na mama yake aliyefahamika kwa jina la Sita Mugenyi walikuwa maarufu sana katika kijiji chao kule Sokotule kwa uganga. Na swali langu nimemuuliza mzee Kundya, je, ni kweli?
Anafanya mambo yake hapa anawaagiza.
Ina maana alikuwa mganga wa jadi pia?
Ni sampuli kama hiyo. Isipokuwa alikuwa anatumia mambo ya jadi, lakini hatunayo historia ya yeye kutibu watu. Hiyo historia inaweza kama ipo, lakini mimi sijawahi kuisikia, ijapokuwa nasikia babu yake alikuwa na hiyo hali ya uganga.
Asante kwa kutujibia na asante kwa kuthibitisha. Lakini wazee wengi walio karibu katika eneo la Sokotule Ilongero wanasema kuwa uganga aliokuwa nao ulikuwa sio uganga kutibu watu, bali ulikuwa ni uchawi. Uchawi tena, ila sio wa kumdhuru mtu, bali ulikuwa wa kumlinda yeye mwenyewe pamoja na mifugo yake na familia yake. Kitu cha kufurahisha zaidi, mzee Kidanka alikuwa anasafiri kwa umbali mrefu kwa muda mchache mno. Sasa unajiuliza, je, alifikaje? Kaa na wazee ujue mengi wewe. Lakini Watanzania kuhusiana na fuvu lake bado imekuwa kitendawili kama danadana za Pacome Zouzoua anayechezea Yanga. Fuvu lake mpaka hii leo wanalo Wajerumani. Liti hakupigana vita moja, bali alipigana hata zile vita za ukoo. Kulikuweko na timbwili kweli kweli ya Mtemi Igwe na pamoja na ukoo wa Antumwalundi walipigana kweli kweli, na yeye alikuwepo kuongoza hiyo vita. Mpaka leo picha yake hatuna, hakuna hata picha yake. Kuna mjukuu wake na miaka 90 hivi sasa, naye hamjui wala hajawahi kumuona. Shukrani sana na asante sana Mwanachemba Talk Show. Nikwambie tu kwamba inayofuata tutakuja kukuletea jiwe la maajabu linalopatikana Kipumbwiko Ikungi mkoani Singida. Na ukienda kule Kilofa, ukienda na mambo yako ya ajabu ajabu, huku huwezi kurudi ulimwenguni. Mimi naitwa Amini Nyaungo wa Chamber Talkshow.